Amen. Karibu.
Samahani, nilikosa kipindi fulani hapa, lakini nilituma swali kuhusu kusubiriwa kwa Masiha. Wakati wa Noeli kuna wimbo ule unaimba "Walimsubiri Masiha kwa miaka 4,000." Sasa niliomba ufafanuzi kwamba exactly wimbo huu wamekosea au wamehesabu kwa namna ambayo mimi kidogo sijaielewa.
Asante sana. Kwa kweli katika uelewa wa watu nategemea Masia kwao ni nani. Najua tunaanza na kufafanua yale maneno yanayotumika katika swali lenyewe. Kawaida unapojibu swali kitaalamu, unaanza kufafanua yale maneno yenyewe yaliyoko kwenye swali. Sasa Masia ni nani? Alafu ukisema miaka ni kuanzia wapi na miaka inaanzia nini? Maswali haya ni muhimu ili uweze kuweza kujibu swali kama hilo. Angesema kungoja Masiha. Masiha ni yule aliyepakwa mafuta na Mungu mwenyewe, mpakwa mafuta, ndio tunaita Masiha, ambaye Wayahudi walikuwa wanamngoja aje kuwakomboa na kujenga au kudhihirisha uwepo ule ufalme wa Mungu, ambaye yeye atakuwa mpakwa mafuta kama mfalme. Ana kuna waliopakwa mafuta kwa namna mbalimbali. Sasa Masiha wao walikuwa wanasubiri yule ambaye atakuja kuweka na kusimika ufalme wa Mungu wa milele. Huyu atakuja ile siku aita siku ya Bwana, the day of the Lord, siku ya Bwana. Na kazi ya huyu mfalme ilikuwa sio tu kusimika ufalme wa milele wa Mungu wa milele, bali pia alikuwa aje kutoa hukumu duniani. Yeye atawadhihirisha Waisraeli waliomwamini Mungu kwamba wanastahili na watapewa thawabu ya kuwa citizens, raia wa ufalme huu wa Masia. Na pia atakuwa anaadhibu wale ambao walimkataa Mungu. Wao waliamini kabisa kwamba wao walio katika agano na Mungu, wale waliowekwa kuwa ufalme katika ufalme wa Mungu, wao ni raia Wayahudi. Mataifa mengine ya kipagani, Gentiles, ambao hawakumwamini Mungu, hawa wataadhibiwa. That's what they thought. The coming of the kingdom will be brought by the coming of the Messiah. And the coming of the Messiah was the establishment of the kingdom, and whose citizens would be those who believe in the God of Abraham, Isaac, and Jacob, the God of the covenant. So those who abide by the government, by the covenant, will be the members, the citizens of this kingdom. The Gentiles, the pagans, ya Kiingereza, wale wasiomwamini Mungu wataangamizwa. Ndio kazi ya huyu Masiha, kuja kusimika ufalme na kuadhibu wale ambao wamekataa kumwamini Mungu. Kwa hiyo wapagani wote Hakuna chao. That was the belief and it's still the belief of Jews. Sasa huu ni aina moja ya Masia, lakini kuna Masia aina nyingine, yule Masia ambaye ni universal, ambaye tunasikia fununu yake toka mwanzo wa Adamu na Eva, yule ambaye Eva aliambiwa atatoka katika uzao wake, your offspring will come and crush the head of the serpent. Ndani na swali kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 10 ya kwanza, sorry, sura ya 3 aya ya 15, tunaambiwa tayari pale katika ile ahadi, ile adhabu aliyopewa Eva, aliambiwa katika uzao wako atakuja yule ambaye utazaa, yule ambaye atamkanyaga huyu aliyekuangusha kichwa chake. Kama atakuumauma visigino, atakugonga visigino, lakini wewe atakuja tena. Amewekwa katika lugha ya kiume, we call it masculine verb, lugha ile. Kwa hiyo atakayekuja atazaa mwana katika uzao wa huyu Eva, atazaa yule ambaye atakanyaga yule nyoka. Huyu ni Masiha wa mataifa yote, wa mwanadamu wote. Kwa hiyo ukianzia pale utakuta hatuwezi kujua ni tangu lini walianza kuamini hivi. Nayo ni moja. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwa uhakika ni lini au kwa miaka mingapi wazo la kungojea matumaini hilo, wazo la matumaini. Jana nilizungumza hilo, wazo la kuwa na matumaini ya ushindi yataletwa na uzao wa Eva, na pale ni mwanzo wa wazo la kuwa na Masiha. Tayari tumeshakuwa toka muumbaji wa ulimwengu pale, na ndio maana Mungu ni Mungu wa matumaini. Hakumwadhibu tu Eva na Adamu, aliwapa tumaini pia, na hili tumaini liko kwa mtoto wao ambaye atakuja kumshinda yule adui aliyewaangusha. Hilo ni mwanzo wa kuwa na wazo la kumsubiri Masia. They were looking for this. When will humanity win over evil, emerge victorious over the serpent, the enemy? Kwa hiyo ni wazo tayari toka awali limeshaanza kuwepo, lakini sasa kwa uwazi tunasema hiyo, tuna lugha tunayotumia. Kwa wale ambao wana Kiingereza cha kutosha, nitatumia hata hivyo tu. Kuna maneno mawili yanatumika katika lugha ya Kiingereza, lakini kitaaluma tunasema implicit and explicit messianism, the concept of messianism, umasia. Implicitly ni hiyo niliyosema ya kitabu cha Mwanzo sura ya 3 hadi 15, ahadi ya anayekuja atakayekomboa watu walioanguka. Huyo ni implicit messianic concept, wazo la kuwa na Masihi, lakini ni implicit, iko katika maneno aliyopewa Eva. Hajatamka, Mungu hajatamka, hajatumia neno Mashia, alitatumia explicit hiyo. Sasa implicit ni inaashiria, that's the implicit meaning of messianism, lakini explicit inaanza na Abrahamu katika historia. Abrahamu yule ambaye katika ukoo wa Abrahamu watatokeza wafalme, king, ukoo wa kifalme. Abrahamu aliambiwa atazaa wafalme, katika ukoo wake atakuwepo wafalme. Kwa hiyo Abrahamu alitegemea kwamba atakuwepo, atatokeza mfalme katika damu yake, katika uzao wake utakao mingi mamilioni na alisema kama nyota na kama mchanga wa pwani. Kati yake kutakuwepo ufalme ambao ufalme huu utakuwa ni wa ulimwengu, universal, mataifa yote.
Kwa hiyo katika Abrahamu kuna wazo pia implicit, yaani nasema akiashiria cha wazo la Masia. Masia atatoka katika ukoo wa Abrahamu, katika damu mzao wa Abrahamu. Na ndio maana Yesu daima alikuwa na mzao wa Abrahamu katika genealogy, katika ukoo wa Yesu. Yesu anaanza ni mwana wa, ukisoma kitabu cha waraka Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya kwanza actually. Sasa kitabu changu hapa ni cha Kiingereza, nitafungua. Nikianza na mwanzoni kabisa, Biblos Gegeoseos Yesu Kristo huyo Dawidi tu huyo Abrahamu. Kwa hiyo Abrahamu alikuwa ni pia implicit kwamba yeye katika uzao wake atazaa wafalme, na katika ufalme uzao huu ndio ule ufalme wa milele. Kwa hiyo tayari ni implicit, yaani tunasema implicit messianism, umasia ulioashiriwa. Kama anatoa cheche, Mungu anatayarisha kwa kutoa cheche wazo la kuwa mfalme, utakuwa ufalme wa milele, na inaanza hivyo, lakini explicit sasa iliyo wazi, yaani wazo la Masiha aliyepakwa mafuta ulio wazi, inaanza na Musa. Musa anaambiwa katika sura ya 18 kitabu cha Kutoka aya ya 15, anaambiwa ni kitabu cha Kutoka, hapana, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, samahani, kitabu cha Kumbukumbu la Torati aya ya 10, sura ya 18 aya ya 15, tunaambiwa na ni Musa anawaahidi Wayahudi kwamba atakuja nabii kama yeye, kiongozi kama yeye, ambaye atakayekuwa hamsikilizi au afe, atakufa. Yeye atakuwa nabii wa milele, the prophet. Sasa hiyo ndio wazo kuu linaanza huko kwa Musa. Na huyu ingawa Musa ameshaambiwa ni mfalme, yeye atakuwa ni mjumbe wa mfalme mkuu huyo nabii, kwa sababu katika agano walilofanyia pale Sinai, Mungu aliwaambia nyinyi mtakuwa ufalme wangu. Tena ametumia roho hapo, labda lugha ya Kiswahili sasa itumike vizuri. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 19 aya ya 6 nadhani, Kutoka sura ya 19, katika walipofanya ile agano la Sinai, waliambiwa Israeli alipiga kambi twende mbele, sura ya 6 aya ya 6. Aliwaambia, Mungu aliagiza Musa awaambie haya maneno utakayoyasema na nyumba ya Yakobo na kuambia wana wa Israeli, mmeona wenyewe jinsi nilivyowatendea Wamisri, jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa ya tai nikawafikisha kwangu. Sasa mkinitii na kulishika agano langu, mtakuwa kabila langu miongoni mwa mataifa yote, kwa maana dunia nzima ni mali yangu. Kwangu mimi ninyi mtakuwa ufalme. So there is the idea of a royal Messiah, yani Masia atakayetawala ulimwengu. Mtakuwa wafalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndio maneno tukawaambia wana wa Israeli. Huyu Musa anaambiwa maneno hayo, na Musa anawaambia watu. Ni katika hayo kuna wazo la ufalme wa mbinguni tunaanza kutoka kwa Musa, kutoka pale Sinai. Mungu ametangaza kabisa kwamba nyinyi mtakuwa ufalme. Kwa hiyo anapokuja sasa katika Kumbukumbu la Torati, marudio ya ile agano, nimesema sura ya 10 na 8 aya 15, Musa anawaambia atakuja nabii kama mimi, na huyu mumsikilize. Na hili wazo limebaki katika dhamiri, mawazo na kila kitu walichoamini wa Israeli kwamba sisi tunangoja kiongozi. Najua Musa alikuwa mfalme, ni Farao actually kwao, mfalme. Musa hakuishi tu kule Misri kama mtoto wa Farao wa asiwa na mtoto wa mfalme wa Farao. Yeye amekuwa trained as a pharaoh actually. Kwa hiyo Musa ni Farao hata katika mambo yake aliyofanya na kutoa sheria na kusimamia, alikuwa ni ameshatayarishwa kama mfalme, kama Farao. Na kwa hiyo anasema atakuja mtu kama mimi, na huyo mtu ataitwa nabii, kwa sababu yote atakayofanya ni kutoka juu, kutoka kwa Mungu mwenyewe. Na atakaye acha kumsikiliza huyu, maisha yake ni kufa, kifo. Wale watakaomsikiliza huyo profeti ambaye atakuja, profeti atakayekuja, hawa watakuwa na uzima. Sasa kwa hiyo wazo la kumsubiri mtu ambaye atakuwa anasimama kwa jina la Mungu, hawakujua bado atakuwa Mungu, lakini ni mwenye nguvu kama Musa. Basi hilo Wayahudi walikuwa nalo, na ndio maana nimesema mara kwa mara hapa, kila wakati walikuwa wanamuuliza Yesu, walimuuliza Yesu prophetess, walimuuliza wewe ni yule Masihi, yule nabii, wewe ni yule nabii, yule au prophet. Maana yule ni yule walikuwa everybody in Israel expected to find and to see, and ukipata bahati ya kumpata akisema ni mimi, basi kila mtu atainama chini. Maana yake huyo ni mtawala kama Musa. Na kwa hiyo walikuwa wanasubiri nabii ambaye ni mithili ya Masiha aliyepakwa na kuteuliwa na Mungu kiasili kama Musa. Hakuna aliyemweka Musa kuwa kiongozi wao, ni Mungu mwenyewe aliyemuita kule alipokuwa huko kwenye majangwa huko, akaona kichaka kinawaka moto, akatuma. Ni Mungu tu, kuna mtu alimteua Musa, lakini kumbe Mungu amemtayarisha hiyo yote aliyopitia ili aweze kuwaongoza watu wake. Na kwa hiyo they were waiting for a hegemon, manake kiongozi. Musa anaitwa kiongozi, kiongozi kama Musa. Huyu kiongozi ni Masiha, ndio maana walikuwa wanamuuliza daima, wewe ni yule Masiha ajaye? Oh, wewe ni yule nabii ajaye? Na Yesu hakujibu, alikuwa anasema mimi si, mtamuona kama nyinyi mnamfuata atakachosema. Sikilizeni, bado mtasikiliza atakachosema na atakayoyafanya, muone nyinyi muamue kama ni yeye. Lakini kwa kweli alikuwa na maana ni yeye. Hiyo ni aina moja tena ya Masia, Masia wa kinabii. Yesu ni nabii namba 1. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wanasubiri huyu, lakini ikaja nabii na Masiha wa aina nyingine tena ambaye alishatajwa toka mwanzo wakati wa Abrahamu. Hata katika Agano la Sinai ameshatajwa implicitly, yani kwa kuashiriwa. Sasa explicitly, wa kwanza anayetajwa explicitly ni huyu atakayekuwa kama Musa, na walikuwa wanamsubiri. Atakayetajwa, aliyetajwa tena explicitly, maanake kwa wazi kwa Wayahudi, ni huyu atakayetoka katika ukoo wa Daudi. Ile agano na Daudi iliyoko sura ya pili ya kitabu cha sura ya pili. Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya ya 13 mpaka 15, 16 pale za kusoma. Hapo sasa ndio tunaita explicit Waiting for the Messiah, explicit mention of the Messiah, ambaye Wayahudi walikuwa na hakuna kule kusema sema maneno mengine au kumuomba. Huyu ndiye amewekwa na Mungu, hata Mungu aliahidi kabisa atakuja aliyepakwa mafuta mithili ya Daudi, ambaye atakuwa mwanangu. Na inakuwa sasa ni hapa imekuwa sasa ndio explicit kabisa kwamba atakuwa mwanangu, mimi ataniita baba na mimi nitamwita mwanangu. Hapa tukisoma kitabu cha pili cha Samueli, kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7, sura ya 7 aya ya 13, nitaanzia hapo. Hata nikianzia sura ya sura ya 7 aya ya 10, nitaanzia 10 kwa sababu hapa ndio kitovu cha kusubiri Masia wa kifalme, Royal Messiah, na ambaye atakuwa ni mwana wa Mungu, yaani Baba Mungu atamwita mwanangu, na atakuwa mwana na mimi nitakuwa baba kwake, na ufalme wake utakuwa wa milele. Kiti hicho cha kukalia, the throne of David will not be go empty. Kila wakati atakuwepo atakayekikalia, na mpaka atakayekuja huyu ambaye atakikalia milele. Sasa anasema hivi katika sehemu hii, nami nitawekea mahali watu wangu, naanza aya ya 10 tu hii. Nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiweze kuondolewa tena, wala wana wa uovu hawatawasumbua tena kama hapo zamani, tangu nilipowaweka waamuzi hadi juu ya Israeli watu wangu. Nami nitakusherehesha mbele za adui wako wote. Tena Bwana anakufunulia kuwa atakujengea nyumba. Nyumba hii tunajua ni mwili wa Yesu, tujue sio tena hekalu la mawe. Ndio hili Yesu alisema, bomoeni ukuta, bomoeni hekalu hili. Walifikiri ni hekalu la mawe la Yerusalemu, kumbe ni yeye mwenyewe. Ndio, bomoeni, uweni, uweni, lakini nitalijenga, nitarudi, nitafufuka baada ya siku 3, nitalisimamisha tena baada ya siku 3. Kwa hiyo hapa anasema nami tena Bwana anakufunulia kuwa atakujengea nyumba, na siku zako zitakapotimia, nawe utajipumzisha na baba zako, nitamwinua mzao wako baada yako atokaye viunoni mwako, nami nitauimarisha ufalme wake. That's the royal Messiah. Tamwinua. Yeye ndiye atakayenijengea nyumba kwa jina langu. Sio hapa azungumzii Sulemani ambaye atakufa. Sulemani hatatawala milele. Nami nitakiimarisha kiti chake cha enzi daima. Hicho kiti ni tofauti na kile cha Daudi ambacho kinapita, au hata cha huyo Sulemani ambaye alizaliwa katika uzinzi, utapita. Yeye ndiye atakayenijengea nyumba kwa jina langu, nami nitakiimarisha kiti chake cha enzi daima, nami nitakuwa baba yake. You see, now this hapo ndio wanakuwa fumbo hata katika hakuna mahali ambapo Mungu amemwita mtu baba yake, yaani amejiita mimi baba ya huyu, hata wote, hata Abrahamu, hata nani. Sasa walikuwa wanasubiri huyu ambaye atakuwa na anaitwa mwana wa Mungu, baba. Yeye Mungu ataita ni baba yake, no so yule hiyo kusema tu mimi ni hapa haja. Katika Biblia ni mara ya kwanza kusikia kwa Mungu atamwita mtu mwanangu, na iko kwenye Zaburi, walikuwa wanasubiri hiyo.
Kwa hiyo yule ambaye Baba Mungu atamuita mimi ni baba yako wewe, it's not, sio baba yenu, the not plural, singular, ambayo katika Injili ni Yesu tu anathubutu kusema Mungu ni baba yangu in the singular sense, anatumia pronoun singular. Mahali pengine pote anapozungumzia Mungu ni baba, anasema baba yenu, hajiweki pamoja nasi, anajiweka pembeni kabisa. Na hiyo ni muhimu ukisoma Injili ya Mathayo. Daima Yesu Baba, uhusiano wa Yesu na Baba na Mungu ni tofauti na sisi. Anatumia tu pale plural baba yetu, pale ambapo anatufundisha tusali hivyo nyinyi. Sio yeye asali hiyo sala baba yetu. Ile sala baba yetu sio yake. Ametufundisha kusali baba yetu uliye mbinguni, yetu wote nyinyi. It's not your God is not your father. Sema baba yangu. Wapi anakuita wewe mwanangu? Hapana. Tujielewe, tunaitwa wana wa Mungu katika Kristo. You do not go around claiming that mimi Mungu ni baba yangu. Hakuna katika Injili au katika Biblia, hamna hiyo. Ni Yesu tu mwenyewe. Na hapa ndio amesema huyo atakuwa mimi nitakuwa baba yake, singular. Yaani hilo ni muhimu. Kwa hiyo huyu Masia atakuwa tofauti na wengine watu wote, na hatakuwa mtu wa kawaida, kwa sababu Mungu atakuwa baba yake. Walikuwa Wayahudi ni watu hawapokei mambo hiyo kienyeji, wameanalyze sana, wameandika sana juu ya hilo, wakichambua sana, na especially in the rabbinic schools, katika shule za walimu wa Kiyahudi. Na hapa amesema mimi nitakuwa baba yake naye atakuwa mwanangu. Usije ukajiweka pale na useme Mungu ni baba yangu. Hapana, sisi ni wakambo, tena wakambo kwa ujumla wa Waisraeli. Na akitenda uovu nitamwadhibu kwa fimbo watumiayo watu na mapigo wayapigayo watu, bali sitamuondolea fadhili zangu kama nilivyowaondolea watangulizi wako wengine. So hataondolewa katika madaraka, haiwezekani. Kwa sababu ni part and parcel of nature to be a king. Hakuna siku ambapo Mungu ataacha kuwa Mungu, kwa sababu ndivyo alivyo. Basi akasema basi sitamuondolea fadhili zangu kama nilivyoondolea watangulizi wako Sauli, ambaye nilimuondoa mbele yangu, na hakuwa mwanangu. Nayo nyumba yako na ufalme wako vitadumu milele mbele yangu, na kiti chako kitakaa imara milele. Aliyanena hayo maneno na ufunuo huo wote wa Daudi. Sasa ndugu zangu, hapo nikisema hiyo haya niliyosoma hii katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya hii inaanzia mbali, hasa tukianzia ni aya 12 hivi mpaka aya ya 16, ni tunaita ni utangazo rasmi la dhana ya kuwepo Masia atakayekuja. Ni explicit promise of a royal Messiah kwa lugha ya Kiingereza. Ni hapa tunaweza kusema wazi kwamba kuanzia Daudi wazo la kungojea Masia wa kifalme, sio Masia wa kinabii, limezaliwa. Na kuanzia hapo Wameendelea Wayahudi wanasubiri huyu Masiha ambaye atakuwa mpakwa wa Mungu, atakayeweza kumuita Mungu baba yake, na Mungu atamuita yeye ni mwanangu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho, na kiti chake hakitaondolewa kamwe. Huyu ni wa ukoo wa Daudi. Kwa hiyo mwaka 1000 BC, mwaka 1000 BC ndipo wazo la kuwa explicit, wazo la kungojea Masiha wa kifalme lilizaliwa, tukiweza wazi. Na hili ndio tunaita ni agano la Daudi, Davidic Covenant. Kwa hiyo ndio hilo limezaa explicit messianism, umasiha wa kifalme. Na hiyo Yesu alirithi hilo neno, hilo jina. Tunajua tu kwa nini imekuja kwa hii, nisisahau, ilisha kuanzia Abrahamu, alafu akaja wakati Yakobo anakufa, sura ya 39 kitabu cha Mwanzo, aliacha wosia kwa watoto wake, akachukua Yuda akasema, watoto wengine wote, ndugu zako wote watapiga magoti mbele yako, wewe ndio simba wa Yuda. Imeandikwa hapo, sivyo? Msome kitabu cha Mwanzo mwishoni mwa sura ya 49, utaona katika wosia ule tayari amesha single out hii kabila la Yuda. Katika watoto Yakobo anafariki, lakini kabla hajazima macho yake anawaita watoto wake wote 12 na wale wengine, akawaambia hapa, nikisoma utasikia inakuwaje tena huyu mzee anabagua watoto wake, lakini ni ndivyo ilivyo mambo yanavyokwenda. Aliwaambia hivi, na hii inanivutia sana. Kwa hiyo ukoo huu wa Daudi sio kitu cha kubabaisha, kimejengwa kama nilivyosema kuanzia implicit, kuanzia Abrahamu kwenda mpaka hata Eva mwenyewe. Ukisoma hapa kitabu cha Mwanzo 49, wosia na baraka za Yakobo, hiyo ndio hiyo sura ya 49. Anasema, anamtaja kila mmoja. Kwanza alianza na anasema hivi: kusanyikeni, sikilizeni enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Maneno ya mzee Yakobo anayekufa, Israeli. Akaanza sasa kila mmoja, akaanzia na wa kwanza, alianza Simeoni. Simeoni wa kwanza ni nani? Ruben, aya ya 3. Ruben, wewe ndiwe mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu yangu, tunda la kwanza la uwezo wangu wa kuzaa. Imekupasa kuwapatia wengine kwa ukuu, kuwapita. Imekupasa kuwapita wengine kwa ukuu, kuwapita kwa nguvu, lakini ulifurika kama maji. Wewe hutakuwa na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ulikichafua kitanda changu ulipokipanda. Nakumbuka hiyo. Unajua Ruben alikwenda kuzaa na mke wa baba yake, mama yake. Nadhani unajua hiyo, sio? Hiyo watu hawakosei, wanajua haya makosa ya namna hii. Kwa hiyo wewe uliza tu darasani, mengine hilo hata hilo Ruben alikuwa kiboko. Ndio hiyo, kumbe imekuja kumletea madhara, amekosa. Alafu Simeoni akaambiwa hapa, Simeoni na Lawi hawa ndio walikuwa ni wale ambao ni aggressive sana, walikuwa aggressive kwenda kupigana huko na huko. Anasema Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za ujeuri, Anaandika hapa, roho yangu isiingie katika shauri lao, moyo wangu usiungane na mkutano wao, kwa maana katika hasira yao wamewaua watu. Unajua Simeoni walienda kupigana kwa ajili ya dada yao, sio? Hayo tunayasikia walau Biblia tunaijua. Katika ukatili wao wamelenga ng'ombe madume. Anaandika huko, hasira yao ilaaniwe, maana ni kali, nao ukatili wao ni bila huruma. Mtawagawa katika Yakobo, mtawatawanya katika Israeli. Alafu anakuja kwa Yuda sasa. Nobody expected that. Na sijui hata Yuda anastahilishwa nini, kwa nini amefanyiwa hivi? Ni mpango wa huyu mzee Yakobo au ni mpango wa Mungu aliyekuwa anatumia huyu mzee ambaye yuko kitandani na kufa? Anasema Yuda ni mwana simba, the Lion of Judah. Ndio anaitwa Yesu ni simba wa Yuda pia. Kwa hiyo hapa Yuda ni mwana simba kutoka mawindoni, mwanangu, say my son, ambayo itatumika hata kwa uzao wa Daudi, itaitwa mwanangu. Hii maneno haya hayatamkwi tu kienyeji, yanarudia. Itaitwa mwanangu kwa sababu mzee Yakobo anatamka haya maneno kwa nguvu ya Mungu, sio yeye. Katika unapokuwa unakufa maneno marefu namna hii. Sasa nimechukua tu hii ya wosia wake huwa mwisho, hii sura ya 49. Anasema Yuda ni mwana simba kutoka mawindoni, mwanangu umepanda juu. Atumia zungumza, anatumia neno hilo kwenda juu, umepanda juu. Asielewi kwa nini. Umejikunja, umelala kama simba, na kama simba jike ni nani atakayekuamsha? Unajua simba jike ndiye mwindaji. Kwa hiyo is most, ingawa tunaambiwa wanaume ni wakatili, ni wadini, lakini simba afadhali kutana na simba dume. Na hii nimejifunza kuanzia zamani nilipokuwa mdogo, ikiwa naenda kule milimani kwetu Morogoro, wapi, ambiwa ukiona masimba dume usiogope, hasa kama wamelala, hata unaweza kushika shurubu zake. Lakini simba jike, na mbaya zaidi akiwa na watoto, is your end, mwisho wako, sijui utakwenda basi. Kwa hiyo hapa tunaambiwa amesema ni simba jike, amejikunja, amelala kama simba, na kama simba jike ni nani atakayemwamsha? Bakora ya enzi haitaondoshwa katika Yuda. So that is where it comes, the royal staff, ambayo inaonyesha ni mfalme tayari hapa. Sema bakora ya enzi haitaondoshwa katika Yuda, wala fimbo ya amri haitatoka kati ya miguu yake, mpaka atakapokuja yule mwenye mali. Can you understand? Mpaka atakapokuja yule mwenye mali, huyu ndio Kristo. Mpaka atakapokuja yule mwenye mali, nao mataifa watamtii. Yes. Punda wake mdogo afungwa katika mzabibu, mwanapunda wake katika shina la mzabibu. Afua nguo yake katika divai, na vazi lake katika damu ya mzabibu, ni mvinyo. Macho yake ni mekundu kwa divai, meno yake ni meupe kwa maziwa. Kaniama, hizi sifa hizi ni za pekee, na kwa kweli Yesu ni mwana wa Yuda, ni simba wa Yuda. Na ndio hilo wazo kuu linalokuja sasa kurudia kwa Daudi. Daudi hakuelewa hayo, labda alijua, lakini yeye ndiye atakayekuja kurithi hii sifa ambayo tunaisikia kutoka mdomo wa Yakobo, mzee Yakobo babu yake, miaka mingi baadaye.
Itakuwa miaka kama 600 700 ndio tunakuja kusikia miaka 600, kwa sababu Yakobo aliishi around, tunakisia, mwaka 1800 BC, 1800 mpaka 700 BC. Abrahamu aliishi kabla mwaka 1900 BC, tunaweka katika kronolojia yetu, na Daudi anakuja kutokeza mwaka 1000 BC, 150 BC round anakuja Daudi. Kwa hiyo miaka karibu milenia nzima walikuwa na ngoja hilo. Haya maneno ya Yakobo ukoo huu wa Yuda ambao utatoa yule ambaye atakuja kurithi mali yake, na yeye atakuwa na sifa za simba wa Yuda. Ndio huyo Daudi kwa njia za Mungu anavyojua namna alivyomleta mpaka Daudi, tunaweza kufikiria hayo. Kwa hiyo mingi bila kusoma zaidi, macho yake mekundu kama divai, meno yake meupe kama maziwa, meupe kwa maziwa na kadhalika. Hizo ametaja mpaka. Kwa hiyo ametumia muda mwingi sana kumwelezea Yuda ambaye from nowhere, huyu kijana Yuda ambaye anaanzia aya ya 8 hii sura ya 49 mpaka aya ya 12 anamwelezea yeye tu. Ndio maana sasa hata wazo implicit, wazo la Masiha liko katika babu zao, yaani akianza Adamu, akija Abrahamu, akija Yakobo. Umesema mababu wale Yakobo. Yakobo kabla ya kufa anamwambia haya maneno Yuda, na Yuda atakuja kutawala kusini mwa nchi ya Israeli watakapokuwa wameenda nchi ya ahadi. Ndio anakaa, ndio territory, eneo la Yuda ni Yerusalemu, ni makao yake makuu aliyojenga Daudi. Kwa hiyo ndio hilo fumbo la Masia limeanzia mbali. Kwa hiyo mtu yeyote anayeweza kusema, akisema miaka 2000 labda ameanzia mpaka lini? Mpaka kuzaliwa kwa Yesu. Labda hapo kusema hivyo miaka 2000 inaweza kuwa, kwa sababu ni wakati ule wa Yakobo, wakati wa Abrahamu, wazo limeshaanza kuiva, hasa Yuda hapa hiyo somo. Kwa hiyo ni wakati wa mababu zao limeshaanza kuiva, lakini nimesema ni implicit, kama mnashika manake iliyoashiriwa fununu, kama mtu anawasha dimu anakuja. Kwa hiyo tayari wazo hili limeshaundwa kwa ujio wa yule ambaye atarithi mali zake. So, kwa hiyo hata huo sia wa Yakobo una ile ahadi kwa Abrahamu inayo. Zote hizi ni implicit messianic concept imbued in it, imewekwa ndani. Sasa baadaye inakuja explicit, ni Daudi mwenyewe aliyepewa tena, akapewa sifa za kimungu. Sasa hapa hawajaweka sifa ya kimungu, yaani kuitwa mwana wa Mungu, kwamba atakuwa kiti cha milele. Hiyo ni explicit, nimesema kutoka Daudi. Kwa hiyo umeuliza swali miaka 2000,
4000.
4000 mpaka wapi? Kutoka wapi?
Wimbo Wimbo huo unasema tangu 4000.
Kutoka wapi? Hayo wimbo hizi ni mimi nyingine wanatunga tu bila kufikiri sawa sawa, na hakuna anayewasaidia.
Sasa ndio maana niliuliza hiyo.
They never consult the experts. Hakuna anayekuja hata kuuliza unatunga wimbo, hata kuuliza wahusika wanaojua.
Zamani,
Wanatunga tu kwa sababu wanafikiri wao wanaweza kufundisha vitu ambavyo ni sijui wametoa wapi.
nyimbo za zamani,
Ni wimbo wa zamani zamani sana.
Zamani wapi? Zamani nani alitunga?
nyimbo za zamani
Wewe umeuliza mambo ya zamani sababu gani? Sema sababu.
Sasa yako unaona kila Krismasi.
Lakini Father upo unaimba.
Yes. Kwani aliyetunga alikuwa na maana gani? Kwa hiyo mimi nimesema lazima kudefine mambo, alafu kusudi uweze kupata picha Huyu swali hili ni nini? Sasa mimi nimekuja kwenye swali la tumepata picha ya swala hili la Masia. Sasa unaniambia mtu amesema 2000 kuanzia wapi na mpaka wapi?
4,000. 4,000.
Mpaka wapi?
Labda kuanzia kwa Daudi.
Yaani mpaka anapoishi huyu mtunzi au mpaka
Tano.
Wewe uliponiuliza swali nitegemea unajibu kwamba mpaka alipotunga au mpaka kuzaliwa kwa Yesu.
Mimi nilikuwa inanitatiza nikisikia huo wimbo ndio najiuliza hao wamehesabu namna gani kwenda nyuma.
Sasa kama ametunga mwaka 2000, sasa basi miaka 3000, miaka 3000. Akisema 4000 ni wale walokole wanaofikiri kwamba ulimwengu uliumbwa siku fulani, na wameandika tena, wameandika mpaka Adamu mpaka Abrahamu miaka 3000, sijui walikuwa na walikuwepo, nani alihesabu siku ya kuumbwa ulimwengu? Yaani wametunga. Kuna kana kwenye baadhi ya Biblia wale ambao wanapayuka wanasema tu maneno ya ajabu sana, ajabu sana, hakuna hata kufikiri, wanaandika tu. Hawa ndio kule watu wa si there is not even inspiration. Manake sasa wanatuandikia orodha ya ulimwengu tangu kuumbwa ulimwengu, miaka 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 miaka. Nani alikuwepo na kuhesabu kuanzia kuumbwa ulimwengu? Ulimwengu uliumbwa ni tarehe ngapi?
Katika miaka ya 50 hakuna ulokole baba.
Eh? Au wanahesabu jinealojia ya wazee?
Katika miaka hapakuwa na ulokole.
Kwani Enoko alizaliwa na Adamu alizaliwa lini? Aliumbwa lini? Adamu. Kama jana tulikuwa naongea na mtu msikiliza, anasema wanasayansi wamethibitisha kweli Adamu aliishi, alikuwepo mtu aliitwa Adamu. Nikasema sawa tu. Tena mtaalamu hapa sio sijui nini. Sijui, anasema sawa. Actually kama mnamsikiliza, Adamu anachukuliwa kutoka kwa mtu halisi. Adamu ni mtu halisi aliyeishi, lakini sio alipewa jina hilo au nini. Ni Adamu mtu aliishi. Pasu yule mtu wa kwanza, huyo anaandika na kuambia mtu wa kwanza aliyeishi. Surely kama tupo kuna mtu aliyekuwa wa kwanza, surely. Lakini yule mtu wa kwanza huwezi kumhesabia miaka kwa sababu hatujui ni lini alianza kuishi, na sifa za huyo mtu wa kwanza kuishi ndio hizo zinaandikwa katika kitabu hiki, hasa katika simulizi la Kikuhani au simulizi la Yahwist. Hawa wawili wanatupa hiyo. But they, kama niwaambia, kama kuna myth, nimeshaeleza msimu ngano juu ya tunaita kwa Kiswahili ngano, Kiswahili myth ni ngano. Kama kuna simulizi inaitwa myth, a myth is not something ahistorical. It's not something which has no historical foundation. It has even a myth, a legend, a fairy tale. Hadi simulizi za tunazoziita ni ngano, yani hatuwezi kuestablish ni wapi ilitokea, tunaita myth. Na myth, kitabu tumesema mythical section ya Biblia ni sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo mpaka sura ya 11. Hiyo ni mythical part of the book of Genesis. Hicho niyo sehemu hiyo inaitwa mythical, au tunaita kwa wengine tunaofundishwa huko, hii tunaita ni juu, ni meta historia, yaani ni juu ya historia, lakini ina historia kwa sababu haya matukio yanayotajwa uumbaji, flooding wa Kiswahili gharika kuu ile, mnara wa Babeli na I don't know what, Those stories. Hizi ni matukio ya kweli ya kihistoria yaliyotukia Mesopotamia, lakini yakachukuliwa yakawa mfano. Kwa hiyo hayana tarehe tena, they have lost historical details. Nadhani mnanielewa. Yaani uumbaji ni ukweli anaoleta mtu yule aliyeandika juu ya mtu. Mtu hakutokea mwenyewe, ameumbwa na Mungu. Na huyu mtu sio kama ng'ombe au punda. Huyu mtu, na mtu anamwangalia ni some fulani huyu. By the time when he was writing, he knew what he is talking about himself or a friend or a child of his. Sasa anaandika mtu, anatafakari juu ya mtu. Mtu kiumbe wa ajabu sana. Mtu sio kama ng'ombe au jini, na huyu mtu ana kitu ambacho kinafanana na miungu, kwani ana akili, ana utashi, anatengeneza vitu, anapangilia vitu, na alafu anatawala vitu. Hakuna mnyama anaweza kutawala wa viumbe vyote kama mwanadamu. Huyu mtu mwanadamu anaangalia, anashika, sio kiumbe tofauti. Na ndani mwako kuna kitu cha kama Mungu, sura na mfano wa Mungu. Sio kwamba wewe sura yako ni macho yale na midomo, Mungu hana mdomo wala macho, isipokuwa una kitu cha umungu ndani mwako. You are really mysterious creature. Yaani mtu anatafakari, anatuandikia hiyo nao. Kwa hiyo anaelezea mtu Adamu sio kiumbe kama malaika, ni kiumbe kilichotoka ardhini. You come from the soil, earth, toka chini. Na lakini sisi wote utakufa tunaenda chini. Really we come from this place, from this. Lakini wewe umeumbwa ili akikuangalia wewe bila kuwa na ulinzi fulani utaangamia, huwezi kuishi wewe. Kiumbe dhaifu sana wewe. Angalia kitoto chake, anaangalia, anahitaji ulinzi. Unlike the lion or even the snakes, kinaanguliwa kwenye yai, huko. Swala anazaliwa leo tayari ameruka. Mwanadamu miezi, miaka 2, 3, ukiacha pale atakufa pale pale. It cannot procure food for itself. Hawezi hata kufanya chochote. Tagaragara kwenye matope na kufa. Kiumbe delicate. Sasa kwa hiyo anasema kina mkono wa Mungu ndani mwake. Na hii kiumbe kinapokuwa sasa kina uwezo wa kufanya hiki na hiki na hiki ambao wanyama wengine hawana. Sasa hiyo ndiyo picha tunayopata. Na huyu mtu ametafakari akatambua kwamba wote tuko hivi. All human beings are like that. We are the same. Provided you are a human being. Thinker, you have mind, you have will, you have freedom and choice, you have power to rule and to build and to take care of things. Unapanga vitu. So wewe umeumbwa ili utawale vitu vingi. Na akatunga sasa ile shairi kuu na sura ya kwanza na sura ya pili akajiuliza mwingine, kuuliza, angalia huyu mtu, nilikuwa kule Israeli nikaona watu wezi, wauaji, wa maovu yote tunayofanya, waongo, walaghai, wa wote madhambi. Human being, kuna kitu kimeharibu. Maana unakwenda kuua mtu mwingine. Mtu anaua ndugu yake kama Kaini, anatunga story ya Kaini. Najua nyinyi mtambue hivyo, anaangalia, he is looking at human being in its reality. Na kwa hiyo ni historia kweli. Anamwangalia mtu, anaelezea what is the origin of evil. Ndio swali la Yahwista. Yahwista anajiuliza uovu umetoka wapi? Ukatili wa mwanadamu umetoka wapi? Na mahali unaanza. Mbona? Kwa sababu upo kila mahali.
Nilifikiri huku kule Israeli ni sisi ndio waovu. Nimekuja huku Babeli mliponileta utumwani, nikakuta yale yale uovu uko humu. Therefore I think there must have been a common ancestor, a common ancestor, yani babu wa kwanza wa wote ambaye kuna kitu aliharibu. Mungu mbona ni mwema? Mungu hawezi kuumba uovu. Kwa hiyo uovu sio kutoka kwa Mungu. Mtu alitafakari, uovu hauwezi kutoka kwa Mungu, uovu umetoka kwa viumbe. And where and how does it? Akatunga za story. Mungu bila shaka aliweka amri, msile mti huu toka mti huu. Aliwa amemwandalia mwanadamu. He's a lovely creature. Kaka Mungu ni mtu wa mapendo, ni kiumbe, sio kiumbe. Mungu ni nafsi ya mapendo. Kwa hiyo amemuumba mwanadamu kwa upendo na bila uovu wowote. But then something happened. Kumbe walivunja amri fulani, na bila shaka walitaka kuwa kama Mungu na wakakataa kumtii. Kwa hiyo huyu mtu hizi simulizi tunaziita ni myth, yaani ni ngano, sio kwamba zimetungwa bila kuwepo reality. Kuna ukweli wa ana mtu aliyetunga na aliyeandika alikuwa anaangalia kitu cha kweli nini na mdescribe mtu mkibu huyu aliyepo. Therefore that's how things went. Na akiwa na inspiration ya Mungu, Mungu anataka kufunua ukweli. Kwa hiyo Mungu amemtumia mtu na akili yake na uwezo wake na tafakuri yake na maisha yake yote anayatumia katika kufunua, kutoa ufunuo wake. Kwa hiyo the writer, yule mwandishi alikuwa amevuviwa na nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu alikuwa anaongoza huyu mtu, anatafakari hiyo ni kubwa sana. Kwa hiyo Mungu aliweka mkono, anataka kufunua kwetu. Sasa ndio hiyo tunapata simulizi zote hizo mpaka sura ya 11 kitabu cha Mwanzo. Ni simulizi ambazo zinaonyesha ukweli juu ya mwanadamu na kwa nini tunaita etiolojia, kwa nini mambo fulani yamekuwa yalivyo. Mtu ana legend, mtu anaeleza kama kukoko, najua kwa mfano mtu anaweza kusema baadaye Mungu akipenda anaweza kufanya mambo yakawa makubwa zaidi, akamfanya Nyerere akawa mtumishi wa Mungu. Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Wapinzani ataendelea hata karne tatu atakuwepo, na atakuja kuwa mwenye heri hata karne tano. Don't care, kanisa ndivyo lilivyo. Baada ya miaka 1000 watamfanya mtakatifu. Tasema Julius Nyerere, Kambarage Nyerere aliishi mwaka 1922 mpaka 1999. Huku Tanzania, Butiama, ndono wote watu wanasema kweli ndio huyu yuko. Hawa simulizi zitatoka. Kulikuwa kweli aliishi na ni rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu watatunga hadithi. Hey, Nyerere alikuwa akikuangalia hivi mtu unatoka kwenye macho. Hata watasimulia mengi. Alikuwa na akienda kanisani anapaa hata hakanyagi chini. Maisha alikuwa mtu wa ajabu sana. Hey, akiangalia mtu tu kwa macho yake hivi tu anajua dhambi zako zote.
Anajua huyu mla rushwa.
Anajua mla rushwa. Akifanya hivi na alitaka kuwaunganisha wote, na waliokataa aliwapeleka mahali panaitwa Kiberege huko, walikuwa wanaishi huko na wake zao na familia zao, au wametengwa, kumbe hajafanya kitu namna hiyo. Simulizi nyingi zitatokea juu ya yule mtu, lakini si kusema kwamba hizi story hizo kwamba hakuwepo Nyerere, alikuwepo, but nobody knows him anymore. And his legend inaenda beyond the person. Ndio hiyo tunaita myth. Kwa hiyo ukisikiliza simulizi hizi Ni Mungu anatumia watu waliokuwa amewatayarisha mwenyewe kufunua yale ambayo hatuwezi kuyafahamu, na watu hao wanatumia akili yao, uwezo wao, maarifa yao, culture yao, mazingira yao, kila kitu kilichopo kinatumika katika inspiration. Swali hilo litakuja kwa wale wanaowafundisha how inspiration works. And sometimes they ask that question somewhere to some people. Wengine wanaangukia kuwashauri. Sasa mimi ndio nasema haya tunayosikia ya umasia nitaanzia hivyo, implicit and explicit. Sasa mtu anakuja kutuambia uumbaji wa dunia umeanza miaka 5,000 BC. Who was there? This is not historical, it's mythical. And it could go back to 10,000 years. Lakini nimesema kuanzia Abrahamu ni historia kamili ya sasa hivi. Kuanzia Abrahamu, kwa sababu tunajua nyumbani kwake na ipo na alikolala pale Shechem, nimepita, nimeenda, nimeteremka chini, donc I know for sure Abrahamu na kule kwa sehemu za pote alipopita, hata njia yake inajulikana, has been marked and traced mpaka anapoingia Misri na ipo. Kwa hiyo huyo ni mtu wa kweli na kihistoria, we call it historical part, ni huku Genesis. Kuna Isaka aliishi kweli na kumbukumbu zake zipo, na Yakobo aliishi, aliitwa Israeli baadaye na watoto wake mpaka sasa hivi kuna wapo watoto wa Yakobo ambao ni taifa la Israeli ipo. So those are the historical parts. Sasa kwa hiyo kwa upande wa kuja kuingiza sasa, ukiangalia hii tunaita mythical part, kumbe ina maana kwamba wazo la kuwa na Masiha atakaye kukomboa watu wake ni la asili, ni tunaita na jana nisema hiyo ni hope, yani tumaini lililowekwa ndani ya moyo wa mtu. Tumeumbwa tusikate tamaa. Tumaini limewekwa ndani mwako toka kuumbwa kwako, kwamba Mungu hajakutupa hata ungefanya nini, makosa gani, that hope is there if you go back to him. Kwa hiyo tusimpe Mungu shetani nafasi ya kuchukua upper hand, kuchukua kuongoza maisha yetu. Hata kama tumefanya nini, rudi kwake, maana ameshatoa ahadi hata kabla hujawepo. Ndio ahadi aliyopewa Eva. Ndio hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, huu mwaka huu pia ni kutafakari swali hilo kwamba kwa nini tunaruhusu watu kukata tamaa hata kujiua, na kwa sababu tumefeli kujua kwamba matumaini yako hata kabla hujazaliwa wewe as an individual, there is hope in our DNA ndani mwetu. Hata tulipoanguka tumeshapewa tumaini. Ndio maana tena leo nilikuwa naandika kitu fulani kwamba Israel alikombolewa bila mastahili, hakuomba hata radhi. Waliporudishwa Babeli, watu waliomba radhi? Hakuna. Mungu ameamua tu. Sasa hivi I bring back these people. They have suffered enough. I have punished them really. Now that is enough. Now they go back. Akarudisha mwaka 539, akarudisha tena kwa kutumia mfalme wa kigeni kuwaonyesha hakuna anayefaa kwenu, nitatumia mgeni Cyrus. Kwa hiyo tunaona mambo ya Mungu. Sasa sisi mwaka huu ni kurevive hiyo hope, tusiruhusu mtu akate tamaa. Kuna mambo yanapelekea mtu kukata tamaa, lakini ukifaulu katika wito wako huu wa Kikristo, Mkristo ni mtu anayetembea kwa kichwa juu, hata akiwa mkosefu anasema I'm a Christian. Wewe muuaji, ndiye I'm a Christian because I know my fate is in the hands of God, na kwa hiyo nitamrudia Mungu tu, na ndio maana hatumkondemu mtu.
Kanisa utamsikia kwamba ameenda motoni. Hakuna hata nimesema hapo mara kadhaa, hata Hitler, hata wakina Yuda Iskarioti, angalia usinyoshe kidole useme wameenda motoni. Who told you?
Longinus.
Wapi? Imeandikwa wapi?
Hamna. Nasema Longinus.
Hatu hatusemi hiyo. Eh?
Au Longinus. Longinus.
Nani huyu?
Longinus alikuwa Yesu.
Longinus. Ah, Longinus sasa huyu ni posti, manake alikiri Yesu kwamba ni walau alimchoma ubavu, lakini baadaye akasema kweli huyu ni mwana wa Mungu. Imagine alikaa pale akaona alivyokufa, amekufa Masiha huko Sisilia, ule Longinus, kwa sababu alikuwa tayari sasa kutoa uhai wake kwa ajili ya Yesu. Aliamini pale msalabani. Longinus. Akina Dismas hivyo hivyo, ule mwizi mwingine mkosefu mkubwa pale ametundikwa, lakini akaamini. Yule mwingine bahati yake mbaya. Kwa hiyo tusikate tamaa. Okay, nadhani swali hili limechukua muda wote tena. Sielewi ni kwa nini, lakini nilitaka kuweka wazi historia nzima, na hii itasaidia hata katika maswali mengine. Okay, basi nafikiri
Kwanza nimesema hivi, nimeuliza hivi kwa sababu wakati mwingine makosa ambayo yameandikwa, especially yale ambayo yameandikwa huko nyuma, sisi wa kizazi cha sasa hivi hatuwezi kupinga tu kusema hii kosa, lazima tuende kwa wataalamu kama hapa.
Sasa mimi nimesema hivi, sijasema amekosa, sijasema, sijaweka wazi kwamba amekosa. Nimesema hivi hiyo mimi nimesema una define yeye Masia ni nani, ni wapi, naanzia wapi. Kama ni Mkatoliki alitunga hilo, nitamshangaa kwa sababu ili wazo la Masia limeanzia mbali. Lakini kama ametaka kusema ni Masia wa kifalme, naanzia Daudi, ni kweli miaka 2000 mpaka Yesu alipozaliwa na miaka tena 2000 mpaka huyu mtunzi anaandika. Si nimesema huyu anaandika hiyo wimbo anaanzia wapi, anaanzia wapi? Miaka 4000 kama anaandika mwaka 2000 au 1900 ni miaka 4000 kweli. Umeelewa?
Labda na maana hiyo.
Kama anaanzia wakati wa Yuda, wakati wa mababu wa Abrahamu,
Ni sawa.
Atakuwa miaka 4000. Umenielewa? Lakini akianzia kuanzia ile viashiria vya umasia, uashiria wa mkombozi, basi hatuwezi kuweka hiyo, itakuwa miaka milioni, labda Adamu aliishi hivi, kwa sababu proto-evangelium, habari njema ya awali, inaanzia na Eva mwenyewe ambaye amekuja kuwa Maria baadaye, Maria wa pili, eti Eva wa pili. Nadhani nilikuwa nafafanua hilo.